Haijalishi majira na wakati ama na mapito ambayo umepita, haijalishi. Cha muhimu ni kufuatilia Mungu na kuenenda kwa njia zake. Tuombeni. Baba Mtakatifu, ni asante maana ni wewe na hakuna Mungu aliye kama wewe. Asubuhi ya leo, wakati kama huu, niko mbele ya madhabahu Mfalme, mbele ya wana wako, ili Bwana kuwalisha Bwana chakula ambacho Bwana ulinipa, ambacho Bwana ulinizungumzia Bwana, niongee na wao Mfalme. Acha Bwana ukawape Bwana moyo, ukawapee Bwana roho ambaye Bwana atakayekuwa nasi mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii maisha ambayo tunakaa, kuna kitu inaitwa destiny. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanza nafundisha, sihubiri sana, nitafundisha tena tuingia kwa maombi. Kuna kitu nataka tuvunje, kitu nataka tukiombee sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kwa hii maisha inaitwa destiny. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu wa leo ni Jesus knows your tomorrow. Yesu anajua kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Huenda umekaa kwa hali ambayo huielewi. Huenda umeng'ang'ana sana ndani ya roho. Huenda umeng'ang'ana sana kwa maisha, lakini sometimes kitu inakukujia kwa moyo inakuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu inakukujia kwa akili inakwambia uendelee. Bwana Yesu asifiwe. Destiny ni maisha yako vile imepangwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuumba alitengeneza kalenda yako huku duniani. Bwana Yesu asifiwe. Destiny ni maisha yako vile Mungu ameyapanga. Na tuko na types mbili za destiny. We have destiny helper na destiny killer. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na Bible, inua mikono uletewe mic utusomee. Ama bishop utusomee. Tuko na destiny helper. Huyu ni mtu ambaye ametumwa kwako ili akuje asaidie maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ametumwa kwa maisha yako akuje aokoe maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Huenda kuna mtu alitumwa kwako akakwambia neno moja na hiyo neno ikakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye mtu mwenye tunaita destiny helper. Nataka tusomewe Exodus chapter 7 verse 6 to 11. Moses alikuwa destiny helper kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Musa aliitwa akakomboe wana wa Israeli mikononi mwa Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Exodus chapter 7 verse 6 to 11.
Inasema Musa na Haruni wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia, ndivyo walifanya. Huyo Musa alikuwa ni mtu wa miaka 80 umri wake, na Haruni alikuwa ni mtu wa miaka 83 hapo waliponena na Farao. Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuwaambia jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao na mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo kwa uganga wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Musa na Haruni, walitumwa wamwendee Farao, wakaongea na yeye aachilie wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akawaambia, ndipo utaibwanga fimbo yako chini na ikuwe nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana ya kwamba hiyo fimbo ilikuwa imshtue Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa aachilie wana wa Israeli. Lakini maandiko inasema aje? Inasema ya kwamba ndipo na yeye Farao akawaita wenye akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Usione kama waganga wako huku duniani peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo wakati wa Farao walikuwa, na ina maana kwamba Farao alikuwa anakaa na waganga hapo mahali alikuwa anakaa. Maandiko haijasema akatafutiwa waganga. Maandiko imesema akawaita. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye waganga na wenye akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakafanya vile vile Musa na Haruni walifanya. Musa alikuwa anafuatilia chenye Mungu anamwambia, ndiposa awaokoe wana wa Israeli. Walikuwa wanamtumikia Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. He was destiny helper to the people of Israel. Bwana Yesu asifiwe sana. Jesus is our destiny helper. John 10:9. Nimekwambia nataka kukufundisha ndiposa ujue mahali maisha yako inaenda. Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jesus is our destiny helper. John 10 verse 9.
Yesu anasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka na kutoka, naye atapata malisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu amesulubishwa msalabani, amekufa kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu.
Amekufa kwa ajili ya maisha yangu na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amefufuka na amefufuka na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Amekufa ndiposa wewe upate kuokolewa. Amekufa ndiposa wewe upate kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema mimi ndimi mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unashuhudia unasema Yesu amekuponya, Yesu amekuokoa, Yesu amekupea kazi, Yesu amekufanyia hili na ile, ina maana kuwa uliingililia kwa mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye hiyo mlango ni Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mnapata hii neno. Bwana Yesu asifiwe. Ulipookoka, ulipoingililia kwa ule mlango, kuna mambo ambayo uliona ambayo hukutarajia kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo ulipata ambayo hukuwa unatarajia kupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kibali ambacho ulipata ambacho hukutarajia kupata. Wengine waliingia kwa Yesu wakiwa hawajui kudress, hawajui kuvalia vizuri, lakini Yesu akawarebesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi niambie ulikuja kwa Yesu ukiwa unajua kucheza kinanda. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Yesu alikutengeneza, akakufinyanga. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akakupea hiyo nguvu, akakupea hiyo uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kuwa Yesu ni destiny helper wetu. Wakati wa shida uanga unapiga magoti, unatazama juu mbinguni, unaambia Yesu niokoe, Yesu nifanyie hii na unifanyie hii, na anajibu kilio chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba Yesu ni destiny helper wako, na bila Yesu ama bila wokovu hakuna mahali unaweza enda, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna destiny helper mwingine, First Kings chapter 8 verse 14. Solomon was a destiny helper to people of Israel. Bwana Yesu asifiwe. First Kings 8:14. Mfalme akaugeuza uso wake, akawabariki mkutano wote wa Israeli, na mkutano wote wa Israeli wakasimama. Akasema, Bwana Mungu wa Israeli ahimidiwe, aliyenena na Daudi baba yangu kwa kinywa chake, akalitimiza kwa mkono wake, akasema. Bwana Yesu asifiwe. Usitarajie destiny helper akuje kifedha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Usitarajie destiny helper akuje kwa njia ya kukupea hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kuja kwa njia ya kukwambia neno moja na ikusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza tumwa kama mimi vile nimetumwa, akuje akuhubirie uokoke na uende mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza tumwa akufanyia connection mahali upate kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Solomon akanyosha mkono wake akawabariki wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati bishop anasimama hapa anatuombea baraka, he is our destiny helper. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana amekutamkia baraka, amekunenea uponaji na umepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yeyote anaweza tumwa kwako, either awe destiny killer ama awe destiny helper. Bwana Yesu asifiwe sana. Destiny helper, mtu ambaye ametumwa kwa ajili ya kuokoa maisha yako na kuokoa kesho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapita hali ngumu, usije ukababaika, usije ukakata tamaa mpendwa. Mungu anajua kesho yetu. Mungu anajua kesho kutakuwa vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanakata tamaa. Unasikia mtu anakupea challenge, uliokoka na wewe ni maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni destiny killer ambaye ametumwa akuja akuvunje moyo utoke kwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeokoka na hauna gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeokoka na hauna hii na hauna hii. Watu watatumwa wakuvunje moyo, wengine watatumwa wakutie moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio utatofautisha destiny helper na destiny killer. Bwana Yesu asifiwe. Tuone na destiny killer. Huyu ni mtu ambaye anakujanga kwa maisha yako kukupoteza na kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati umepatwa na shida, unafunga safari unaenda Tanzania, unafunga safari unaenda kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujui kama ni kaburi unajichimbia. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu utaenda umweleze shida zako, utaanza kuona akizunguka zunguka hapo akiongea maneno, badala ya kufungua anafunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye ametumwa kwa maisha yako kuangamiza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali tulisomewa first reading, Judges 16:6 to 10. Judges ama Waamuzi 16 6 to 10. Kama umefika unaweza tusomea.
Akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako. Tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi saba ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Delila. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Delila anamubembeleza Samsoni ndiposa amwambie vile wanaweza mfanya ndiposa hizo nguvu zake ziishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile mjuapo, Samsoni alikuwa na nguvu zingine ambazo hazikuwa za kawaida. Anashika ngorofa, anatingisha, inaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anashambulia watu, anawapiga mpaka wanakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna huyu bibi yake ambaye alikuwa anambembeleza ndiposa ajue vile wanaweza mfanyia ndiposa nguvu zake ziishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ina maana kuwa she was a destiny killer to Samson. Bwana Yesu asifiwe sana. She was a destiny killer to Samson. Naye Samsoni akamwambia aje, mkinifunga kwa kamba mbichi ambazo hazijakauka nitakuwa kama mwanadamu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akiwa na wewe utajua jinsi ya kutembea na hawa destiny killer. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiongozwa na Mungu atakuonyesha jinsi ya kutembea na hawa destiny killer. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akikujia akikwambia iko hivi na hivi, Mungu akupee roho ingine, unampitisha shortcut na wewe unazunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Luke 22 verse 47. Luke 22 verse 47. Judas was a destiny killer to Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inaniambia ya kwamba Judas alimsaliti Yesu na alimuuza kwa shilingi ngapi? 30 bob. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma maandiko inakwambia ya kwamba Judas hata hizo pesa hakutumia, alizirusha. Ukiteremka tena maandiko inasema hizo pesa zilitumika kununua mahali pa kuzika wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo pesa Judas aliuza Yesu Hakuzitumia, alizirusha na akajinyonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipojinyonga, zile zile tu pesa ndizo zilitumika kununua mahali pa kuzika wafu, akazikwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma maandiko itakueleza wazi. Kama umefika Luke 22 verse 47, maandiko inasema hivi: basi alipokuwa katika kusema, tazama mkutano wa watu na yule aitwaye Yuda, ambaye ni mmoja wa wale thenashara, amewatangulia, akamkaribia Yesu ili kumbusu. Yesu akamwambia, Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Na wale waliokuwa karibu naye walipoona yatakayotukia, walisema, Bwana, twapiga kwa upanga? Bwana Yesu asifiwe sana. Judas akamkaribia Yesu. Ukisoma maandiko hapo nyuma, maandiko inaeleza wazi, inasema ya kwamba aliwaambia, mwenye nitaenda kumpiga busu, Bwana Yesu asifiwe sana, huyo ndiye. Maana walikuwa wengi, alikuwa na watumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wao hawakutofautisha Yesu na watumwa wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo aliwaambia, mwenye nitaenda kumbusu huyo ndiye. Maandiko inasema Yuda akakuja kwa ajili ya kumbusu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niwaulize swali, ingekuwa Judas hakusaliti Yesu, Yesu angekufa? Ni usinijibu, jijibu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingekuwa Judas hakusaliti Yesu, Yesu angekufa? Ni uhakika ya kwamba Judas pia yeye hakuwa anafurahishwa na kazi Yesu alikuwa anafanya. Hakuwa anafurahishwa na hii kuwekelea watu mikono, watu wanapona. Hakuwa anafurahishwa na watu walikuwa anawekelea mkono, vipofu wanaona. Hakuwa anafurahishwa na hii kulisha watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ishi kwa maisha ukiwa una destiny killer. Bwana Yesu asifiwe sana. Judas akamsaliti Yesu. Na huyo ni mtu alikuwa anatembea na Yesu moja kwa moja. Na wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati utakapoingia kwa maombi, omba sana hii roho ya destiny killer. Hii si roho mzuri. Wakati utaingia kwa spirit ndio utaona hii si roho mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Judas anasaliti Yesu wakiwa hapa na hapa, na wewe uko huku, mimi niko na huko, hatuonani, tunaonana Sunday. Kukusaliti ni one touch. Bwana Yesu asifiwe sana. Destiny killer, very bad spirit. Na huyo mtu ambaye anatumiangwa na hiyo pepo, Bwana Yesu asifiwe sana, Anakujanga kwako akicheka cheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki, nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe anaendelea kushika na kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Exodus 7 verse 10 to 13. Pharaoh was a destiny killer to people of Israel. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa wameshikwa mateka. Nikisoma maandiko kuna mahali inaniambia walikuwa wanafanya kazi kwa Farao bila malipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mahali kwingine kunasema walikuwa wanatengeneza matofali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kuwa Farao alikuwa amewashika mateka. Hiyo miungu ya Farao ilikuwa imewashika mateka, ndiposa wasirudi Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Exodus 7, Exodus 7, 10 to 13. Maandiko inasema hivi: basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao. Si hiyo maandiko. Exodus 6, Exodus 6 verse 29. Maandiko inasema, Bwana akamwambia Musa akasema, mimi ni Bwana, mwambie Farao mfalme wa Misri maneno yote nikuambiayo. Musa akanena mbele ya Bwana, mimi ni mtu midomo isiyo tohara, Farao atanisikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Wakati Musa aliitwa akaokoe wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliitwa akaokoe wana wa Israeli kutoka kwa mikono ya Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa Mungu akaulizwa na Musa, mimi nitawezaje kuzungumza na Farao? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu alijua Farao ni mtu asikii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma maandiko utaona ikisema Farao alikuwa mang'aa, mtu asikii. Bwana Yesu asifiwe sana. Angeweza kuachilia wana wa Israeli kwa njia rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kuwa alikuwa amewafungia nyota zao, alikuwa amewafungia kesho yao ising'ae. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mnatofautisha destiny killer na destiny helper. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna huyu mfalme alikuwa anaitwa Nebukadnezar. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ambaye alikuwa anataka watu waabudu miungu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Daniel 3:19. Daniel 3:19. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema hivi: Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Meshaki, Shadraka na Abednego. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao walikuwa wanaabudu Mungu ambaye tunamwabudu siku ya leo, ambaye walikuwa wanamuinua Mungu ambaye tunamuinua siku ya leo, ambaye walikuwa wanaomba Mungu ambaye tunamuomba siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nebukadneza akasema, kama mtu ataabudu miungu yangu basi atatiwa kwenye tanuru ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Shadrach, Meshach na Abednego hawakufuatilia hiyo miungu ya Nebukadneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaendelea kuomba Mungu ambaye tunamuomba siku ya leo. Ndipo mfalme akaamuru wafungwe na watiwe kwenye tanuru ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana ya kwamba alikuwa wanatupa kwa hiyo tanuru ya moto ili wachomeke, afunge maono yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Afunge maombi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaenenda pamoja. Mfalme akaamuru wafungwe watiwe kwenye tanuru ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa afunge maono yao, waache kumwabudu huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiteremka hapo chini, maandiko inasema walipotupwa kwa hiyo tanuru ya moto hawakuchomeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali walionekana kuwa watu wanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ina maana kwamba Mungu alikuwa na wao kwa hiyo tanuru ya moto. Alikuwa destiny helper wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Akaamuru watupwe kwa tanuru ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Watakusanyika kupanga njama mbaya, lakini Mungu atasimama katika nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianza kutoa ushuhuda, unaweza sema mengi Ya kwamba walikusanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupiga hatua yako. Bwana Yesu asifiwe sana. King Dario was a destiny killer to Daniel. Daniel 6 verse 1. Bwana Yesu asifiwe.
Shika uchukue, shikilia. Ukiingiza giza unafanya
Kama umefika unaweza tusomea. Daniel 6 verse 1. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao. Alikuwa maliwali au samani, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Bwana Yesu asifiwe. Tutaruka twende mstari wa 10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme, katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isivyoweza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiteremka kwa hicho kifungu kuanzia huo mstari wa 13, utaona Danieli alitupwa kwa tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alikuwa anaabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa kulikuwa na sheria ya kuabudu miungu mingine na kusali kwa miungu mingine, lakini Danieli, Bwana Yesu asifiwe sana, aligeuza hiyo katiba, akaabudu Mungu ambaye aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Daudi akaletwa mbele ya mfalme Yesu asifiwe sana. Ikasemekana Daudi, ikasemekana Danieli anaabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ukiabudu miungu mingine ulikuwa unatupwa kwa tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi akatupwa kwa tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inaniambia ya kwamba Daudi hata hakugwarwa na simba hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Simba walilala hivyo ni kama hata hakuna mtu hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndo maadui wako watalala ukipita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapataje kujua kama ulipatana na destiny killer? Bwana Yesu asifiwe. Nitakupea pointi 3 na tutaomba na tutaenda kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Utapataje kujua kama ulipatana na destiny killer? Bwana Yesu asifiwe. Pointi la kwanza, wakati unaomba hakuna breakthrough. Bwana Yesu asifiwe. Umetoka kwa nyumba ukiwa ready kuomba, ukifika hapa unasikia kuna kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Pointi la pili, hakuna maendeleo kwa project zako. Unaanza project inafilisika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwezi mmoja unafilisika, unaiachia katikati. Unakuwa na maono mazuri, lakini ukiendelea hiyo maono inakatika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pointi la mwisho, kung'ang'ana kwa maisha. Kitu yoyote unafanya lazima ung'ang'ane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu yoyote unafanya lazima ung'ang'ane. Hiyo ni dalili ya kukuonyesha ya kwamba kuna destiny killer ulipatana na yeye mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwanafunzi uliye mahali hapa, ulikuwa una perform vizuri, ukapatana na mtu ukampea results zako. Kutoka hiyo siku mambo yako ikaenda vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu ambaye uliye mahali hapa, ambaye uliye na cheo huko kazini, ukapatana na mtu akakwambia nibaie soda, ukatoa 50, ukatoa 100, ukampea. Kutoka hapo mambo yako ikaanza kuenda vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana ya kwamba huyo ulipatana na yeye ndiye alifunga hizo nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mwimbaji, wewe ni mwana intercessor, ukapatana na mtu ukija maombi akachange route yako, mkaenda kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka hapo hiyo neema ikaponyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoingia kwa maombi, huenda huyo destiny killer wako umkumbuki, lakini vunja tu kila neno yote ambayo ilinenwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila tu neno ambalo lilinenwa kinyume, ivunje tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sana sana ukifikiria maisha yako vile inaendelea, ukiona uko chini, omba sana, na baada ya siku chache Utakuja kuanza kuona mabadiliko. Tusimame kila mtu, na walio nje tuingie. Wakati tunaingia kwa maombi, ufungue tu kinywa chako, umwambie Mungu huyo mtu ambaye ulipatana naye ambaye umuelewi, mwambie akuondolee hizo maroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni mwanafunzi, omba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaonanga wanafunzi wana perform vizuri, na ikifika mahali kama tuseme grade 4, grade 6, huyo mtu anaanza kuona mambo ikiwa magumu, maana kuna mtu ambaye alipea results zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mikono yako juu na ufunge macho yako. Ambia Mungu jambo, akuondolee huyo destiny killer ambaye anashika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Funga macho yako, inua mikono yako juu, uanze kuomba. Baba, Mtakatifu, tuondolee Bwana destiny killer kwa maisha yetu Jehova. Tuondolee destiny killer, my Father Lord, katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu ainue mikono yake juu. Oh, remember me, Jesus, wherever you are. I love you, Jesus, wherever you are. Remember me, Jesus, wherever you are. I love you, Jesus, wherever you are. Remember me, Jesus, wherever you are. I love you, Jesus, wherever you are. Remember me, Jesus, wherever you are. I love you, Jesus, wherever you are. Remember me, Jesus, wherever you are. I love you, Jesus, wherever you are. Remember me, Jesus, wherever you are. I love you. Inua mikono juu, ambia Yesu akukumbuke. Mchana wa leo, ambia Yesu akukumbuke. Mchana wa leo, ambia Yesu akuondolee hiyo mambo. Ambia Yesu akuondolee hizo maroho. Ambia Yesu akuondolee watu wanakuvunja moyo. Ambia Yesu akuondolee hizo destiny killer. Katika jina la Yesu Kristo. Nataka kusikia watu wakiomba. Nataka kusikia watu wakizungumza na Mungu. Bwana turehemu Mfalme. Bwana tushike mkono Mungu. Tuguse tena Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana. Ondolea hao wapendwa destiny killer Jehova. Ondolea hao wapendwa vizuizi ambazo zinazuia Bwana maisha yao, ambazo zinazuia ndoto yao Bwana. Waondolee kila mitego mbaya, waondolee kila nguvu mbaya Jehova.
Ondolee kila mapepo chafu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ondolee maroho ya magonjwa, ondolee maroho Bwana ya kutoendelea, katika jina la Yesu Kristo. Oh Jesus, omba kwa Mungu, mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akuoneke, mwambie Mungu akuonekanie kwa maisha yako, mwambie Mungu asaidie Bwana maisha yako kwa jina la Yesu. Wewe ambao unakata tamaa, mwambie Mungu akujaze hekima. Wewe ambao unaona kutokuendelea, mwambie Mungu akujaze nguvu katika jina la Yesu. Oh, tusaidie Mungu, nionekanie mtakatifu, nipe nguvu mpya mtakatifu, nirejee hekima yako Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, inua mikono yako juu. Baba, mwingine kama wewe Bwana hakuna. Nani kama wewe Bwana? Oh, Bwana, tunakushukuru Mtakatifu kwa uwepo wako Mfalme, kwa kutujalia Bwana neema yako, kwa kutujalia Bwana ushindi wako Mfalme. Mchana wa leo na wakabidhi hao wapendwa mbele zako Mfalme. Acha Bwana ukawaokoe Bwana kwa mikono ya yule mwovu shetani Mfalme, ukaokoe kwa yule mwovu Mfalme anaye Bwana haribu kesho yao Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Kila maono ambayo wanawaza Bwana ili kuendelea na mbele Jehova, naomba Bwana ukawape nguvu Mfalme, naomba Bwana ukawape neema, naomba Bwana ukawatie Bwana nguvu ambazo si za kawaida Jehova. Naomba Bwana ukawashindanie, naomba Bwana ukawaonekanie Mtakatifu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kama kuna mtu anaumwa na tumbo, mkono ya left hapa hivi kwa mbavu, shika hapo mahali unaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Mkono ya left hapa hivi kwa mbavu, hapa kwa tumbo chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni wewe, shika hapo, utapokea uponyaji. Ni asante Bwana, ni asante Mtakatifu kwa ibada ambayo tumekuwa nayo, kwa neno lako Mtakatifu. Naomba kwa ajili ya huyo anaumwa na tumbo, natuma nguvu zako, natuma moto wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nguvu zote, maroho yote ya magonjwa na yashika mateka na kunyamazisha hiyo anga katika jina la Yesu Kristo. Kila mawazo yote ya magonjwa na yashika mateka, kila nguvu zote za magonjwa nazishika mateka, maroho ya kansa na yashika mateka, maroho yote na yashika mateka mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo, na kutuma moto wa uponaji, na kutuma moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Thank you mighty Lord. Maana ni wewe na hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.